Amen. Okay, let's continue. Katika jina la Yesu Kristo. I just took a small break. At least nimeze tu maji. We continue with this message. That is part two now. I have this message about I refuse to be buried in Egypt. Now, mahali nilifika, I talked about Joseph. So Joseph, Bible inasema aliishi up to the age of 110. 93 years Joseph lived in Egypt akiwa a prince. And now the children of Israel hawakutoka Misri ama Egypt the following day, waliendelea kukaa up to 430 years. So Joseph, after the death of Joseph, there was like almost 400, 300 years zimebakia za wana wa Israeli kuendelea kukaa kule. Bwana Yesu asifiwe. Like 300 more years. So this is like three generations to come. Lakini these guys, they preserved the body and the bones, or they preserved the bones of Egypt. Because 300 years ni kumaanisha kwamba Joseph had rotten na nyama zimemwagika, imebaki mifupa peke yake. But they continued to preserve the bones of Joseph. Na nataka sasa now ili tuje kuconclude this message tuangalie in the book of Joshua, because Joshua ndiye alifikisha wana wa Israeli Misri. Many generations after Joseph had died, many generations after Jacob had died, many generations after Abraham had died and Isaac. But these guys, kwa maana Mungu aliwaambia ya kwamba ni mimi Mungu wa baba yenu Abraham, Isaac and Jacob. Oh, hallelujah. Ikawa ya kwamba wakabeba the bones ama mifupa ya Joseph continually along the journey. Now this is what I want to prophesy to somebody today. Hata kama utakuwa umeondoka, may the generations after you carry your legacy. May the generations after you carry what you have. Bwana Yesu asifiwe. These are the same bones ambazo zilikuwa zimetupwa kwa shimo. These are the same bones hawa ndugu zake walikuwa wameuza at a price. But the same bones zilikuwa zimebeba the prophetic. The same bones zilikuwa zimebeba the destiny. Zilikuwa zimebeba the priesthood, the governorship. Bwana Yesu asifiwe. This was the frame of Joseph ambayo ilisikia Mungu akisema you will be great. So in essence they carried the legacy of Joseph. Walibeba kile ambacho Joseph alikuwa kiko ndani yake, hawangekiacha kule Misri. And this is what I want to say. Watoto wako and the generation after you, either ni your spiritual children or it is your physical children, waendelee kubeba kile ambacho uko nacho. You will not die and be buried miserable. Your name haitapotelea among the heathen. Your business ideas will not just die and be buried in Egypt. Na sikose mtu wa kubeba. Because the Bible says after Joseph died, there arose another Pharaoh ambaye hakutaka kutambua who was Joseph. There are people who will come after you. There are people who will come after you. They don't recognize you. Hawakutambui na hawataki kujua ulifanya nini. They don't want to know the price and the cost you have paid. They are just ignorant na wako kinyume na kile ulifanya. But kuna watu ambao wanajua ya kwamba huyu mtu alituokoa, huyu mtu alitubeba wakati wa njaa, huyu mtu alitufanyia. These are the people ambao watapreserve what you carried. They may not be many, but they carry the voice of God. Wanasikia Mungu pia na wanasikia kile baba alisema, wanasikia Joseph kile alisema. These are the people that will make you live katika jina la Yesu Kristo. Na nakuombea katika generation yako kuwe na watu ambao watabeba kile ambacho kiko ndani yako. Kuna watu watabeba your songs. Oh, hallelujah. Roho wa Mungu ni rafiki. There is a musician here in our land in Kenya. She died. Na alipokufa aliacha nyimbo zake zikiwa hazijahit sana. So the moment she died, the songs zikaanza kuhit. And today as I speak, nimesikia hizo nyimbo zikiwa zinaimbwa na daughter yake, zikiwa na utamu zaidi. I love the songs of that lady. Sitamtaja. May God rest her soul in peace. Lakini siku hizi now the daughter amechukua zile nyimbo na anaziimba. Oh, hallelujah. In a very unique way, zinakuwa hata tamu zaidi. Kuna watu watachukua our sermons, our children, wasema baba yangu alihubiri ujumbe huu wa nimekataa kuzikwa Misri, auchukue in a new fashion, au hubiri in a new way katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu watachukua the fashion of our ministry wazifanye more better katika jina la Yesu Kristo. Sisi tuko old fashion. Kuna wale ambao wako nao in the digital era, the AI era, ambao wanaweza fanya kile ambacho tumeongea many many years, wakileta in a new fashion. Kuna ministry napenda inaitwa the Billy Graham Ministry. Na wanaletanga Billy Graham Classics now in a very good fashion, ziko at least zimepangwa vizuri. The man could preach hours, lakini wanazipanga nao in a series, unaweza zifuatilia. This is what I want to say katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu watabeba mifupa yako to where your destiny is. Bwana Yesu asifiwe. 93 years haikuwa miaka ya Joseph kuishi tu peke yake Misri, ilikuwa ni miaka ya kubuild a legacy, ni miaka ambayo itakuja kubebwa mia generation and generation and generation and generations after, because Joseph, Bible inasema ya kwamba ni Mungu alisababisha akamtuma Misri before his people, na hivyo ndivyo aliwaambia nyinyi, msijidharau na msijichukie, na sina shida na nyinyi. Mungu alikusudia na iwe hivyo ya kwamba niwatangulie kuja Misri, but now because I'm dying before you, mu make sure ya kwamba mmebeba mifupa yangu munipeleke kule we belong. You know where we came from, so ensure ya kwamba mtanibeba munirudishe kule ambako nilitoka. And I want to tell you katika jina la Yesu Kristo, ndugu za Joseph hawakuishi 300 years. So kile walifanya ni ya kwamba waliendelea na kuambia the generation after them, this is what Joseph said, this is what our forefathers said, wazikwe hapa, wazikwe pale. So the story continued for the first generation, the second generation, the third generation, the fourth generation, ndio ilitoka kule Misri. Bwana Yesu asifiwe. So wale wanaotoka Misri hata hawajui Joseph physically alikuwa anakaa namna gani, but they know ya kwamba there is a man called Joseph, tumebeba mifupa yake ndio hii. Joshua hakujua who Joseph was physically, alimjua from the history na akaendelea kubeba mifupa ya Joseph mpaka wakaizika. And that is where now I want us to pick the story in the book of Joshua, katika Joshua 24. Joshua ndiye alifanya wana wa Israeli wafike wapi? Misri. Joshua 24 from verse 32. Joshua 24 verse 32. Biblia inasema hivi. Okay, wacha tuanze Joshua hii 24 from verse 29. Tuende hivyo chini kidogo ndio to capture the story very well. This is the death of Joshua pia. And it came to pass after these things that Joshua the son of Nun, the servant of the Lord, died, being 110 years old. Hata yeye amekufa at 100 and 10 like Joseph. Lakini sikiza, and they buried him in the border of his inheritance in Timnath Serah, which is in the mountain of Ephraim, on the north side of the hill of Gaash, sorry. And Israel served the Lord all the days of Joshua and all the days of the elders that outlived Joshua, which had known all the words, the works of the Lord that he had done for Israel. And the bones of Joseph, which the children of Israel brought up out of Egypt, buried they in Shechem, in a parcel of ground which Jacob bought of the sons of Hamor, the father of Shechem, for 100 pieces of silver, and it became the inheritance of the children of Joseph. Oh, hallelujah. Sikiza, a very sweet story here. Joshua ameendelea kubeba the son ama the sons of Israel wakati aliachwa na Moses. And anapowabeba, there is something else anabeba, the bones of Joseph. Na Bible inasema ya kwamba wana wa Israeli wakamtumikia Mungu nyakati za Joshua kama vile walimtumikia Mungu nyakati za baba yao, nyakati za baba zao. So the legacy ya Abraham continued with Isaac. The legacy of Isaac continued with Jacob. The legacy of Jacob continued with Joseph and the sons of Israel. Na sasa kizazi kile kimetoka Misri, they are still maintaining the course. They are still running the vision. Bwana Yesu asifiwe. Until wameingia katika nchi ya Misri, no, nchi ya Kanani, the promised land, the land flowing with honey and milk. Walipoingia kule, they continued with the history, the legacy continued na wakaendelea kutoka hapa wakienda pale wakienda pale, and until they settled in the land of Canaan. Na walipokuwa kule, still the bones of Joseph hazikuwa zimezikwa until Joshua died. Na Joshua akawaita akawaambia, sikizeni, ninaenda kufa, make sure you bury me, na pia mzike mifupa ya Joseph. And the Bible says they buried the bones of Joseph. Wapi? In Shechem, mahala ambapo Jacob alikuwa amenunua from Hamor the father of Shechem, a place of burial. Kama vile Abraham pia alikuwa amebeba amebuy ama amenunua, he also had bought a piece of land pahala pa kuzikwa in Shechem. And the Bible says, inasema kwamba the inheritance of the sons of Jacob. Kwa hivyo kile kilichokuwa chao hakikupotea even after wameenda miaka 430 katika nchi ya Misri, because kulikuwa na a parcel of land bought by Abraham, because there was a parcel of land bought by Jacob. Oh, hallelujah! Their inheritance haikupotea. Bwana Yesu asifiwe. I know God is speaking to somebody. Your inheritance haitapotea. Why? Because you have a generation ambayo itapick from you na itakayosema ya kwamba hatutazika maono ya baba yetu, hatutazika maono ya mama yetu, hatutazika maono ya kanisa letu, hatutazika maono ambayo tumebeba. Amen. Mimi hufurahishwa na Wahindi. Utapata ya kwamba kama biashara imeandikwa Patel, itaishi hivyo forever and ever. If a building iliandikwa jina for an example G and G, itaendelea hivyo for generation and generation. They know how to preserve the name and the legacy. Bwana Yesu asifiwe. Can we arise Christians and men of, and women of God? Tujue ya kwamba we have a legacy. Tuliachiwa na Yesu Kristo, we have a mandate, we have a duty. Tuliachiwa na our Lord Jesus Christ ambayo lazima tuibebe to the end. Na akasema ya kwamba atakayeaminika to the end, huyo ndiye atakayerithi ufalme wa mbingu. Si kwa sababu tulifanya kazi kwa bidii, it is doing it with faithfulness na kuiachia disciples ambao wataibeba katika jina la Yesu Kristo. Paulo akamwambia Timothy, my son, Kile umeona nikifanya na nikifundisha na kile nimekuachia, also entrust to faithful men. Oh, hallelujah. I'm talking of faithful men. The essence of refusing to be buried in Egypt ni ya kwamba itabebwa na watu ambao watakuwa waaminifu. Kile umebeba kibebwa na watu wengine waaminifu. Joseph aliaminika in all the house of Pharaoh, in all the house of Potiphar. Aliaminika katika hizo nyumba mbili ya Potiphar na akaaminika katika nyumba ya Pharaoh. Bwana Yesu asifiwe. Mahara pamoja akiwa slave, mahara pengine akiwa a prince. Oh, kayando shata mahanda. The moment aliaminika, imagine ndugu zake waliaminika pia. Katika jina la Yesu, aminika na kile Mungu amekupatia. Kuna watu ambao wataaminika nyuma yako katika jina la Yesu Kristo. If you are not faithful, kile utapanda ndicho utafuna. If you are not faithful with what God has given you, with what God has entrusted to you, how do you expect wale watakuwa nyuma yako waaminike? Be faithful with what God has given you, na utaona ya kwamba your legacy will outlive you. Hautazikwa Misri. Kile kilicho chako kita outlive you katika jina la Yesu Kristo. You will continue to live hata ukiwa kaburini, hata when you are out of the picture. Kuna watu watasema, oi, pasta wetu hakuwa mkora, pasta wetu hakuwa mzinzi, pasta wetu hakuwa. Ukiuzia watu mafuta na vifagio na chumvi, what do you expect your sons watafanya? They will do the same na watakuexceed, watafanya hata zaidi kuliko wewe. If you con people, your sons and your daughters will con others. But if you are faithful with what God has given you, your sons and your daughters will carry the same legacy. Na wataaminika kwa jina la Yesu Kristo. Because apandacho mtu ndicho atakachofuna. Na hautafuna ikiwa mbegu moja, utafuna ikiwa multiplied. If you bury one seed on the ground, ikisprout, ikizaa, itanazaa matunda zaidi. One maize grain, one bean grain ikizikwa wakati wa kuzaa haizai moja, it is multiplied. So whatever little you are faithful with, God will be faithful with more to you and to your generation. May God help us in the mighty name of Jesus Christ. Tumeitwa katika jina la Yesu Kristo to be faithful servants of God, to carry the mandate and the legacy ambayo tuliachiwa. Katika Matthew, Yesu Kristo anatuambia ya kwamba go ye to the whole world, make disciples of all nations. The time for us to stand. Na wakati huu we can preach from our homesteads. Tunaweza fanya kazi ya Mungu tukiwa tu at the comfort of our houses. You can preach a message in your Facebook account. You can preach a message in your Twitter account. You can preach a message in your YouTube account. You can preach a message in your Instagram account. Sio tu kuchekesha watu na vituko. When you carry a platform ambayo unaweza panda ndani yake na watu wafune. Na nataka kukuuliza, watoto wako wataendelea na kile ambacho unafanya, ama watasema nyanya yetu alikuwa mrogi, hii hatutaki? Bwana Yesu asifiwe. Usiachie watoto wako kitu kitawaletea machozi for generations after generation. Change now. Anza mkondo ambao uko na Mungu ndani yake katika jina la Yesu Kristo. May God help us in the mighty name of Jesus Christ. We have a work to do. We have a legacy to carry. We have a vision to accomplish. Na tujue ya kwamba kuna watu wako nyuma yetu. There are people behind us in the name of Jesus Christ. Kwa hivyo Joshua hata kama amekufa, wana wa Israeli, Bible inasema ya kwamba wakamzika yeye mahala panaitwa Timnath-Sera. Nataka nikuambie something concerning Timnath-Sera pia. Joshua after the contest na conquest of Canaan, kwa sababu kulikuwa na watu na majitu, after the fight, after the battle, na wakanyakua, ikawa ya kwamba Joshua had no inheritance. So the elders wakaungana na Joshua akawaambia, "Give me the hill country of Timnath Serah, munipatie kule ninyakue iwe miliki yangu." And they gave him Timnath Serah.
Na ikawa ndio inheritance ya Joshua. So Joshua anapokufa akawaambia, listen to me, nataka muape kwa Mungu, hamutanizika anywhere else, bury me in Timnath Serah. That is where my legacy belongs. I fought the giant there. Oh, hallelujah. The other man was Caleb, a man who told Joshua, nakumbuka kile Musa mtumishi wa Mungu aliapa kwangu mbele za Mungu ya kwamba mahali ulikanyanga utapossess iwe inheritance yako. Na now I am 85 years old and I'm as strong as I was 45 years ago. Give me my inheritance. Joshua akamwambia, nimekubariki, go miliki kile ambacho Mungu alisema na mtumishi wa Mungu alisema. Na hata kama kuna majitu, Bible inasema Caleb alifight na akajenga mji wake huko, and that is where he was buried. So unataka kuongea na mtu kwa jina la Yesu Kristo. Kubali kwa jina la Yesu Kristo kuwa mtu hodari katika maisha haya, ili kile unachobeba kifuatie miaka ya ijayo. Haleluya! Usikubali tu uzimwe na hali ambazo zimekuzunguka kwa jina la Yesu Kristo. There is a tomorrow. There is a tomorrow. And future belongs to the strong and to the courageous. Be determined ya kwamba nitaona kesho yangu. Kuna mwimbaji anasema naiona kesho yangu. Bwana, your today may define your tomorrow, but isidictate vile ambavyo utafika kesho, tomorrow, because your today may not be good. Your today may not be good hata kidogo. Unaweza kuwa ya kwamba today ni kulia unalia, today unaitwa tasa, today hauna chochote, today unatembea miguu, today unaishi kwa nyumba za kukomboa, ama maybe hata ile nyumba unaishi inakaa tu hohehahe. Bwana Yesu asifiwe. Nyumba ambayo iko self confused, haipangiki. Wewe tu ndiye ambaye utaishi vyema kesho. Wewe tu ndiye utaishi kwa bungalow, kwa mansion, kwa apartment. Wewe tu utaingia five star hotel ulale huko kama wale wanaolala huko. Bwana Yesu asifiwe. So today unaweza kuwa katika hiyo hali, lakini isidictate how the outcome of tomorrow shall be. Katika jina la Yesu Kristo. God can turn things around na akufanye kile ambacho amekusudia uwe tomorrow. Katika jina la Yesu Kristo. It is the matter of just giving yourself to God na kusema ya kwamba I refuse to be buried in Egypt. Unaweza kuwa ya kwamba unakunywa pombe kwa sababu ya stress, lakini kwa nini ukufie kwa pombe when there is a God ambaye anataka maisha yako? Kwa nini ukufie kwa ukahaba? Najua ni kutafutia, unatafutia watoto. I'm not condemning you, my sister, lakini kwa nini ukufie hapo kwa ukimwi? Kwa nini ukufie hapo wanaume wakipigania mwili wako? Why should you die there? Ndugu yangu, why should you die there? Kwa ukora ni kuiba tu na kupiga watu geta ukitafuta utajiri. No, don't die there. Change now. Muulize Mungu, if I die today, my legacy itaendelea namna gani? Who will carry my legacy? Kwa maana if you die in that position, tutakuja tutakuzika, tutaimba nyimbo, then mchele ule utakuwa umepikwa na mkimo, tutaukula na tutaenda kwetu tuendelee na maisha, na utasahaulika hivyo tu. But if you live a good life full of God, full of purpose, let me tell you, hautazikwa Misri. You will outlive your death. Utaendelea kuishi hata kama umekufa katika jina la Yesu Kristo. Oh, kayanda bashete bekato mosai. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Oh, hallelujah. Mungu anayekuita na anayekuongelesha today ako na kusudi lako, baba yangu, mama yangu, ndugu yangu, dada yangu, kaka yangu. God is calling you. Ujue ya kwamba ukizikwa Misri, Misri hawatakutambua. That is what the Bible says. Hawakutambua who Joseph was. Aliyekuja kukalia kiti baada ya the first Pharaoh, aliyekuwa wanafanya kazi na Joseph. Mwenye alikuja kukalia the same position, he was ignorant of Joseph. Si kwamba hakujua Joseph alikuwa nani. Wakati huo historia zilikuwa zinaandikwa, hadithi zilikuwa, na as a king hakuwezi kosa kulikuwa na michoro ya Joseph katika ikulu, lakini he was ignorant, hakutaka kujua who this man was, na hawa watu ambao wanaitwa Hebrews ni akina nani. Alianza kuwatesa, but the guys waliendelea kuumia wakijua kuna Mungu wa Joseph, kuna Mungu wa baba yetu Jacob, kuna Mungu wa baba yetu Isaac, kuna Mungu wa baba yetu Abraham. Hata kama hawakuwa wanajua Abraham alikuwa nani, Jacob alikuwa nani, Isaac alikuwa nani, Joseph alikuwa nani, waliendelea kuambia ya kuna Mungu aliyetuleta hapa na kuna Mungu atatutoa hapa. Kwa hivyo hatutakubali kuishi hapa milele, tutatoka. Na wakaishi with the prophetic ya kwamba tutatoka Misri, na ninataka nikutabirie kwa jina la Yesu Kristo, hautaishi Misri, utatoka in Jesus name. Hiyo hali si ya kukuua, utaitoka kwa jina la Yesu. Cha muhimu ni ya kwamba refuse to be buried there. Sema hata kama nitakufia hapa, mifupa yangu ibebwe, kwa maana wale wanaobeba mifupa wako hai, na hiyo mifupa itaendelea kuwanenea ya kwamba we don't belong to Egypt, we belong somewhere else. There is a promised land katika jina la Yesu Kristo. Je, unanipata vizuri? There is a place we belong to, and that place is the promised land. There is a somewhere we belong to. That is called tomorrow. Bwana Yesu asifiwe. The tomorrow we are looking at iko mikononi mwa Mungu. Hivyo ndivyo Bible inasema. So kile tuko nayo ni our today. We can change the direction today. You don't have tomorrow in your hands. It is in the hands of God. And I can assure you that our tomorrow is good. In Jesus' name. Na ningetaka ili ubarikiwe zaidi, uende utafute ujumbe niliyokuwa nahubiri Sunday. Yesu Kristo in the book of Mark chapter 4 from verse 35 akaambia wanafunzi wake, "Let us cross over to the other side." Na nikasema the other side kuna opportunities, kuna wealth, kuna goodness, kuna mambo mazuri tumewekewa huko. Na hivyo ndivyo ninavyosema kwa maneno mafupi, refuse to be buried in Egypt. Kuna mahali tunatoka, kuna mahali tunaelekea. I know where I have come from. Najua mateso niliyofanyiwa na shetani wakati sikuwa nimeokoka. So that is my Egypt. Najua shida nimekula hata kama after nimeokoka, kutembea bila viatu, unatembea na kiatu moja na hujui huna ya kubadilisha, unaishiwa na nguo. Nimenajua kulala njaa ni kusema nini, ninajua maisha ya kuteseka ni kusema nini. That is my Egypt. Na sitaendelea Egypt, nitatoka. Na kama nitakufia katika hiyo shida, I have raised the people. Kuna watu wanajua kile nimebeba. Kuna watu wanajua the labor ambayo nimelabor in the kingdom. There are people who have my testimony. Wanajua where Pastor Chege has come from. Hao watu ninawaaminia kile ambacho nimebeba and they can continue carrying it over to the other side. Bwana Yesu asifiwe. But as long as we have Jesus with us, hatutakufa hata kama mawimbi yatakuja, hatutaishia mabaharini, hatutaangamia, tutafika to our destiny katika jina la Yesu Kristo. And now, are you there? Na ungetaka tuombe, ungetaka we make a prayer. Hapo ndipo sasa nataka tufanye. I want us to make a prayer, tumwambie Mungu ya kwamba we refuse to be buried in Egypt. Tunakataa kuzikwa Egypt. Na nimesema Egypt is not a physical location. It is a spiritual location. Bwana Yesu asifiwe. Egypt siyo nchi ambayo iko hapa Afrika. By then ilikuwa ni hiyo, but now we are talking of spiritual matters. We are talking of things because life is spiritual. Katika jina la Yesu Kristo. Let us pray. Nataka tuombe, tuamini pamoja na tutangaze prophetically, hatutazikwa Misri katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nimeongea na watazamaji wangu, oh God, These are my brothers, these are my sisters in the kingdom of God. Na Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, ninasimama with your authority who cancel, Jehovah Father, the plans of the enemy to bury us in Egypt. Maana Egypt kuna watu very ignorant. Maana Egypt kuna wakora, kuna wachawi, kuna waganga wanaosema ya kwamba they want to bury our star, they want to bury, oh God, our legacy, they want to bury, oh God Almighty, our names. Tunakataa katika jina la Yesu Kristo. Natangazia mtazamaji wangu ya kwamba hatazikwa Misri. Anaweza kufia katika hiyo shida. Ugonjwa huo unaweza kuwa ya kwamba ndio utambeba mpaka kaburini, lakini Jehova, ugonjwa huo hautakuwa ndio utakaobeba generation yake katika jina la Yesu Kristo. Hawa Mungu wataishi kuona matendo yako, hawa wataishi, Jehova Father, kusimulia, oh God, vile umetenda. Oh God, haki na utakatifu wako ndio itakuwa our portion. In the name of Jesus Christ, we know we belong to the promised land. We know we belong to Jehovah. We know Canaan is our place. We know heaven is our place. Tunakataa kufa katika dhambi. Kuna ndugu zetu walio katika dhambi, kuna dada zetu walio katika dhambi. Mungu, tunaomba wanyakue kutoka huko kwa jina la Yesu Kristo. We intercede like Abraham kwa ajili ya Loti wao. Oh God, kuna watakatifu wamesalia. We intercede, oh Jehovah Father, wacha kupatikane kauzuri kadogo ndani ya mioyo ya dada zetu na ndugu zetu, wasiangamie Misri, waokoe Bwana, kama vile uliokoa Lutu kutoka kwa Sodom and Gomorrah. In the name of Jesus Christ, vile uliwatendea wana wa Israeli, Bwana tutendee hata na sisi, tutoe kutoka kwa shida, tutoe kutoka kwa umaskini, tutoe kutoka kwa magonjwa, katika jina la Yesu Kristo. Wacha mtazamaji wangu apokee her portion, apokee his portion katika jina la Yesu. Miguu yake uielekeze Bwana kwa hatima iliyo nzuri katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema do not boast about tomorrow because you don't know what a day it shall bring. Unasema tomorrow belongs to you. Oh God, we have today to change everything, oh God, we are going through. Na hivyo ndivyo tunavyokuomba, make our tomorrow better katika jina la Yesu Kristo, because it is you who liveth in the secret and tomorrow is in secret. We don't know itakuwa siku inakaa namna gani katika taifa letu na mataifa yale tunaishi. Wacha, oh God, mambo yabadilike and change everything, oh God. Change whatever the church is going through, change whatever families are going through, and give us, oh God Almighty, a tomorrow with a smile, a tomorrow with happiness, a tomorrow with joy, a tomorrow with good health, a tomorrow with, oh Jehovah Father, prosperity in the name of Jesus Christ. We refuse to be buried in Egypt. In Jesus' mighty name. We may have lived in Egypt, but we refuse to be buried there. We may die in Egypt, but we refuse to be buried there. In the name of Jesus Christ. We rise, oh Jehovah Father, with the power of resurrection, with the might of the Holy Spirit, and we forge forward to our destiny. In the name of Jesus Christ. Thank you, our God and our Father. We bless you, we honor you. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Shalom, shalom. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo. If you want to reach me, utanipata, utaangalia kwa that video in that headline, utaona my number there. That is the number you can call me for prayers, for counseling in Jesus' mighty name. Amen. I am Pastor Peter Chege. Shalom and bye for now. Tupatane muda mwingine kwa majaliwa yake Bwana. Amen. Shalom, shalom. Amen.